Ungali na muda wa kuchange, ungali na muda wa kubadilisha. Ikiwa umekuwa umeenda katika njia mbaya, ikiwa sijui umedanganyika ukaingia katika vitu vibaya, lakini ungali na muda wa kubadilisha, maana neema ya Mungu ingali hapa inakutafuta ili kwamba uweze kubadilisha. Injili aliyoandika Luka 15:11 hadi 13. Tusome. Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Huruma sana. Biblia inasema Yesu akazungumza, akaleta mfano wa baba mmoja, kwa sababu leo tunajua ni siku ya wababa. Leo ni Father's Day. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo ni Father's Day, tunajua leo. Yesu naye akazungumza habari za huyu baba ambaye alikuwa na wanawe wawili. Akawaambia huyu baba aliwapenda wanawe sana. Kafika kipindi huyu mdogo akamwambia babaye, mimi nimeshakuwa mtu mzima, siko tena wa kukaa nyumbani, sijui nianze kuchokonoa chokonoa na wengine ndugu zangu nyumbani, ninajihisi kwenda na mimi niende nitafute maisha. Huyu mdogo akazungumza na babaye kwa sababu alijua ni haki yangu baba kunipa mali yangu. Haleluya.
Amen.
Ni haki yake kwamba mzazi ampatie yule mtoto yanayomhusu. Akasema, baba, nipatie vyangu basi. Sababu baba alijua anastahili kumpatia, akachukua mali akampatia yule kijana, akamwambia hivi sasa tunamalizana na wewe vyako hivyo, unaweza fanya gisi unapenda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wakati huyu kijana anapewa mali, Biblia inasema akaondoka akaenda sehemu nyingine, akaenda kwa nchi ya mbali. Na alipofika kwa nchi ya mbali, akaanza kutumia zile pesa zake kwa vile alivyotaka. Kama ni kununua kitu fulani, kama ni kwenda online, anaenda online. Kama ni kufanya chenye anataka, alifanya chenye anataka. Na Biblia ikaandalani ikasema kwamba alitumia mali zake zote kwa njia ya uasharati. Mungu atuhurumie sana.
Huruma.
Kuna jambo nataka tuzungumze hapa ambalo labda tukizungumza haya yote utakuwa unajua tunazungumza juu ya nini. Neno wanasema maamuzi yako ni matokeo ya kesho. Amen.
Amen.
Your decision is your future. Yaani maamuzi ambayo unayachukua leo is your future. Ndiyo majibu yako kesho. Ni haya ambayo utakwenda kuyaona kesho, ambayo unayaamua leo, na ni hayo hayo utakwenda kuyakuta kwenye mlango yanakungojea, kwa sababu uliamua leo. Your decision is your future. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Najua mtanielewa vizuri sana. Maamuzi ni uamuzi hiari wa mtu kwa kufanya chochote anachokitaka. Maamuzi ni uamuzi hiari kwa mtu kwa kufanya tendo lolote analolitaka, kwa sababu yeye anapenda nifanye hiki au nisifanye. Anakuwa na ule uamuzi wa kufanya chochote anataka, kwa sababu amependa afanye vile anataka. Na maamuzi yanakuwa katika sehemu mbili. Kuna maamuzi mazuri ambayo yanampa mtu kwenda kupata vitu vizuri, na maamuzi mabaya ni maamuzi ambayo yanambeba mtu kwenda kupokea mambo mabaya, kwa sababu ukiamua vibaya utakwenda kupokea vibaya huko, na ukiamua vizuri utakwenda kupata.
Mazuri. Hayo ndiyo aina mbili ya maamuzi, aidha mema aidha mazuri, itategemea na vile mwenyewe umekwenda kuamua. Yesu anasema huyu kijana wakati alipopewa mali na babaye, Biblia inasema akaondoka katika nchi ya mbali, akaenda akaacha mkubwa yake nyumbani pamoja na wazazi, akaenda akajishughulisha na mambo ya huko ambako alikwenda. Huko alikutana na vitu vingi ambavyo vilisababisha yale mali ambayo alikuwa nayo akaanza kuyatumia kwa maisha ya umalaya, maisha ya uasharati. Kaanza kuwahonga wadada, kaanza kutoa change kwa wamama, kaanza kutoa sijui anaambia nipatie hiki, anatoa mali, anatoa. Bwana tume sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kijana akaamua akasema, mali zangu nitakwenda kuzitumia kwa njia ya umalaya, kwa njia ya ukahaba. Akaamua kwenda katika ile njia, maana ilikuwa ni hiari yake, aliamua hivyo, hakuna aliyemsukuma kwamba fanya hiki usifanye. Yeye mwenyewe na mtu wake akaamua kutoa yale mali kwa ajili ya ukahaba na umalaya. Mali zikaisha. Sasa mali zilipoisha, akasema sasa mali zinaisha. Sasa wale wademu wanakuja wanamwambia sasa tukereshe sasa, tuonge sasa, tupatie sasa, sijui ni na nini, tupatie tena pesa, sijui niuzie smartphone. Sijui sasa akajikuta pesa zote zimeisha. Akajifikiri, akafikia kipindi cha kuanza kutafuta kazi ili kwamba maisha yaweze kurudilia jinsi yalivyokuwa mbele. Lakini vitu vikakuwa vimekwisha kubadilika kwa sababu alikuwa na maamuzi ambayo yalimbeba katika mambo mabaya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maamuzi mabaya yanambeba katika mambo ya anasa. Kupewa pesa sio mbaya. Mzazi alifanya vizuri kumgawia mtoto wake mali, alifanya vizuri, ni kawaida. Lakini probleme ni kwamba yale mali ambayo alipewa hakujua gerance au hakujua budget ya kuweza kutumia zile pesa ili kwamba ziweze kumsaidia angalau kwa siku za mbele, atakaporudi nyumbani wazazi wafurahi waseme, tumezaa mtoto mzuri, anakuwa ana akili, anajua kufanya hiki, anajua kufanya hiki, anajua kufanya hiki zuri. Lakini akili zake zilimbeba kwa mambo ya washarati. Mungu atuhurumie sana.
Huruma.
Maamuzi mabaya. Alipozingatia, alipoona kwamba haviendeki, anagusa hiki, wademu, yani wale wadada wanaanza kumkataa. Anaona kwamba anabakia yeye mwenyewe. Kumbe nilifanya vibaya. Kumbe pesa zangu walizitumia hovyo. Alipoanza kutafuta kazi, akaenda kujiajiri kwa kazi ya kuchunga nguruwe. Tunajua nguruwe zinakuwa na mafunza. Mwenye aligonjwa mafunza ni hatari sana. Haleluya.
Amen.
Unaanza kutembea, unaenda hivi, unatembea hivi. Yaani miguu inapengama. Sasa hao hii generation hawajui mafunza ni nini. Haleluya.
Amen. Hapana bahati.
Hamjui mafunza ni nini. Ili sie kule nyumbani tuligonjwa mafunza kumigulu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Si vitu ya mzuri. Sasa mimi niko nateseka hapa. Why? Amen.
Amen.
Sasa maamuzi mabaya yalimubeba kufikia katika maisha mabaya. Lakini kwa sababu alikuwa na ile roho tena, akakuja kukumbuka, aha, kumbe ningali na muda mzuri wa kuweza kuchange hii hali, ninaweza kuichange, inabadilisha, inatoka katika hii hali naingia katika hii hali. Akazingatia, ndipo akaamua akasema, ni watumishi wangapi wanakula na kusaza katika nyumba yetu, na huku baba yangu anawazia mengi kwa ajili yangu. Nitaondoka niende nyumbani nimwambie baba, nimekosa kwa ajili yako na kwa ajili ya mbingu. Sistahili kuitwa mtoto wako, bali niwekwe mmoja wa watumishi wako. Haleluya.
Amen.
Alizingatia hivyo.
Na vile kasema akaondoka, na alipoenda babaye akamkaribisha, kwa sababu alichange. Aliona kwamba maamuzi ambayo aliyachukua mwanzo mabaya, aliona yatakwenda kumbeba katika maisha mabaya. Akachange, akaamua kwenda kurudi nyumbani kuomba msamaha ili kwamba aweze kukubaliwa na maisha yaweze kuwa mazuri. Piga Yesu makofi.
Anastahili.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ungali na muda wa kuchange, ungali na muda wa kubadilisha. Ikiwa umekuwa umeenda katika njia mbaya, ikiwa sijui umedanganyika ukaingia katika vitu vibaya, lakini ungali na muda wa kubadilisha, maana neema ya Mungu ingali hapa inakutafuta ili kwamba uweze kubadilisha, ili siku moja usije ukaingia katika jehanamu. Sema mabadiliko au maamuzi yako ndiyo matokeo yako ya kesho. Bwana tusaidie sana.
Huruma.
Ni muda gani wa kufanya maamuzi? Ni muda gani unaweza kufanya maamuzi? Maamuzi hayaombi vitu vingi sana. Hata leo, hata hivi sasa, kila wakati wote unaweza kuwa na maamuzi. Kwa sababu maamuzi hayafiki pita kusukuma, kusema hiki, kuamua hiki. Ni mtu mwenyewe, ni hiari ya mtu mwenyewe. Kama unataka kuviharibisha wewe mwenyewe, utaviharibisha wewe mwenyewe. Na kama unataka kuvifanya viwe vizuri, utavifanya viwe vizuri wewe mwenyewe. Maana maamuzi ni wewe mwenyewe. Kama ni ndio sawa, kama ni hapana, ni wewe mwenyewe. Amen. Maana kwenda mbinguni ni wewe mwenyewe ambao utaamua nitaenda au sitaenda. Anasema akazingatia moyoni mwake, akasema ni watumishi wangapi wanakula na kusaza, na mimi ninahangaika na kuteswa hapa katika nchi ya utumwa hapa. Ukisema hivyo utakwenda kuokoa nafsi yako. Ukisema ni muda, ninapoteza muda wangu bure. Ukisema ninaishi katika maisha haya mabaya. Ukisema ninaishi katika kulewa pombe kila wakati. Ukisema ninaishi kuwa mzinzi kila wakati. Ukisema ninaishi kutukana na watu kila wakati. Ukisema mimi ni mchawi kila wakati. Ukisema mimi ni mgomvi kila wakati. Ukisema mimi ni mtu mbaya kila wakati, utakuwa umeokoa nafsi yako ukikubali. Haleluya.
Amen.
Hivi kuna wengine unachia ngangari, unasema hakuna shida. Hakuna shida. Na wale ambao wanasema kwamba wanaweza, ni hao ndio wanakuwa wanafeli kila wakati. Kwa sababu unasema unavijua na kumbe hauvijui. Acha wakushauri, acha wakwambie njia hii sio nzuri, kwa sababu ukifuata hii njia itakwenda kukuangamiza. Kwa sababu wale ambao walikutangulia jua ndio wenyewe wanaona na kuambia, mtoto, sie tulikomalaka hivi, hatukuwa hivi, tulikuwa hivi, naenda hivi, naenda hivi. Tunasema sasa mwe bavie, mwe bazee hamjui tena kitu. Sisi tulikusha kuwa ku technology. Sisi ni wetu tunaendelea viko juu juu. Sisi tunaanza kujua vitu, tunaanza kuona vitu vya mingi. Ndio utaviona vya mingi, lakini na sisi kwa wenyewe tuliona vyenyewe vilikutuma vinakufikisha hapa kwenye huko. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey, kuna wengine sisi tuliona vyenye mweye hamkuishi. Labda sisi ndio vilikuwa vizuri au vigumu kuzidi ambavyo vyenye mko mnaona. Kwa sababu kama havingekuwa vile vyenye tulipitia sisi wazee, ni hamngefikia hivi vya leo ambavyo mko mnaona. Amen.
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 Zamani walikuwa wanaandika kuandika, walikuwa wanaandika na kale ka sema nini? Inshallah mimi nakuti inshallah, inshallah. Ni nyoya. Inshallah, inshallah. Wanakamata inshallah, wanatia nani hivi kama tu karangi, kisha wanaanza kuandika kama ni kubao, kama ni kujiwe, wanaandika vile. Haleluya. Lakini kwa leo hauwezi kamata tena ile shala unaiweka ndani. Unaanza kuandika. Haleluya. Haleluya.
Lakini kwa sababu ya akili kuwa nyingi, kwa sababu watu akili zimekuwa zimeenda kwa viwango vingine, ndio nasema achana na mweye, nitaka pita na wakati. Lakini kuna vingi tuliona ambavyo na ninyi hamkuviona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini yule kijana akasema hivi, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa, unisamehe ili kwamba ni unite tena mtoto katika watoto. Na alipokwenda babaye alimkumbatia akamhurumia. Biblia inasema akaandaa ndama, wakaleta na kanzu nzuri, nguo nzuri, wakamuvalisha, na wakaleta na pete nzuri wakamuvisha, na wakaleta wakaalika na watu wakafanya karamu kubwa sana, kwa sababu yule aliyekuwa amepotea amekwisha kuonekana. Amen.
Amen.
Na wewe ukirudi ukifanya maamuzi tena au ukirudia tena kwa nafasi yako, kutakuwa sherehe kubwa mbinguni, watasherehekea juu yako. Itakuwa furaha kubwa katika familia, hata katika mbinguni watafurahi kwa sababu umerudia, umegeuka tena, maamuzi yako umeyabadilisha, ulikuwa mbaya, unageuka sasa unakuwa mtu mzuri. Ndio hivyo vinaomba. Lakini watu wengi kumwambia acha dhambi, anaanza kupatia mistari mirefu kumhayisha ganinyo. Bwana turumie sana. Haleluya. Nasema wakati wa ujana ndiyo kipindi mtu anastahili kupanga vitu vyake vizuri. Hii generation hii, wakati ungali kijana ndio wakati unastahili kupanga vitu vyako. Unapanga kwa miaka fulani nataka na mimi niwe hivi, nataka na mimi maisha yangu yawe hivi. Ukiangalia kwamba wanakwenda kwenye masomo mbele, amalize form 4 ile masomo amalize, wanakuwa wamesha kumuuliza hivi, wewe unahitaji wakati utaenda high school, utakwenda university, unataka ufanye nini? Unasema nataka niwe nurse, nataka niwe engineer, nataka mimi niwe mtu wa mechanic wa kutengeneza magari, na nataka niwe pilot. Yaani unasema kile kitu ambacho unaona kwamba utakwenda ukifanya pale mbele. Amen, amen.
Amen.
Nini umeamua kufanya kile kitu, umetengeneza hapa kile kitu ambacho kitakusaidia katika maisha yako ambayo yanakuja. Lakini kama haukufanya yaliyo mazuri hapa, kama haukuamua vizuri hapa, na kuambia mwana wa Mungu pale mbele hakuna chochote ambacho kitaenda kizuri. Mungu atuombe sana.
Amen.
Maamuzi yako yanategemea jinsi umekwenda kujipanga na jinsi utakwenda kupokea vitu vyako pale mbele. Sema usisukumwe kufanya kitu ajili ya kitu. Kama unataka kuamua kufanya kitu fulani, usisukumwe juu ya hiki fanya hiki. Hapana. Ni kama vile binti anataka kwenda kuolewa, binti amekwisha kufika umri wake wa kwenda kuolewa. Usifanye kitu kwa ajili ya kitu. Tuko pamoja?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema hivi, usifanye kitu juu kwa sababu ya kitu. Usiamue kwa sababu ya kitu fulani. Kwa sababu kwao na kijana wanakuwa na magari, na wewe unaamua kwamba ndaolewa na huyu kijana kwa sababu wanakuwa na magari au wanakuwa watajiri, na unaamua unakubali yule kijana kwa sababu yuko wako watajiri. Nino. Haleluya.
Amen.
Sasa wakati ile magari zitaisha itakuwaje? Sijui utakuwa wapi sasa. Au zile pesa zikiisha itakuwaje? Au zile suruali alikuwa anavala kitoko kila wakati kwa smart smart, sasa bikishaisha itakuwaje? Sababu ulimpenda au uliamua kwa sababu ulimuona kwa kitu fulani. Lakini kama utaamua kwa ajili ya kutaka ujenge, vitakuwa vizuri sana. Aidha kwa mabaya, aidha kwa mazuri, tutaenda tu. Amen, amen.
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 Vikiwa vizuri, vikiwa vibaya, ale treni itaenda na safari na vitu vinakuwa vizuri tu, kwa sababu umekuwa na maamuzi mazuri. Kijana katapanya mali zake kwa njia ya anasa, kwa sababu ulikuwa ni uamuzi wake kufanya vitu kama vile. Lakini pamoja na ile, tunastahili tujue na tujifunze kwa nini maisha yanafika kipindi watu wanazofika na wengine wanamwacha Mungu, wanasema kama ni hivi basi mimi Ninasurrender, naona vitu vinakuwa vigumu kwa sababu sitaweza tena. Why? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu uliamua vibaya, ni kwa sababu ulienda haraka. Usiwe mtu wa kwenda haraka. Inaweza uwezekana, aidha mko mnyumba, aidha mko katika community, mko sehemu fulani, kuna kuja swali fulani, sema, je, unaweza kufanya hiki? Au tumeona ufanye hiki, au tumeona ulifanya hiki, je, ni wewe? Sikia mwana wa Mungu, kama unaona kitu ni kigumu kuamua haraka, tulia, kipatie muda kwanza, aidha siku moja, aidha siku mbili, labda vinaweza kusaidia. Jua kuamua vizuri, usije ukaweke jibu ambalo halitasaidia maisha yako. Haleluya.
Amen.
Sio kama mnaelewa vizuri. Usiende haraka, tulia, angalia nini uko nafanya ili usiweze kuharibisha maisha yako pale mbele. Usije ukasema nyuma, ningelijua ningefanya hivi kama vingekuwa vizuri zaidi, na itakuwa too late, kuchelewa. Maamuzi yaweza kuongeza au kupunguza siku zako. Maamuzi yanaweza kuongeza au kureduce, kupunguza siku zako za kuishi. Kama unaamua vibaya, siku zako za kuishi zinaweza kuwa fupi sana. Kama unaamua vizuri, siku zako za kuishi zinaweza kuwa nyingi. Ukisoma kitabu cha Waefeso 6:2 anasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, ili siku zenu zipate kuwa nyingi. Yaani ukiamua kuwatii wazazi wako, siku zako zitaongezeka, zitakuwa nyingi. Na ukiamua kuwakejeli au kuwatusi au kuwadharau, your day zitakuwa few, zitakuwa kidogo sana. Hata tusome Kumbukumbu la Torati. Chukua kitabu tusome Kumbukumbu la Torati ili tuende kumalizia. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 30:19 hadi 20. Kumbukumbu, Deuteronomy chapter 30 verse 19 to 20. Biblia inasema hivi: nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Sikia vesi ya 20 inasema nini? Kumpenda Bwana Mungu wako, kutii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Amen. Amen.
Amen.
Nasema hivi, maamuzi yako yatakuleta kuwa na siku nyingi au siku ndogo. Mungu anaambia wana wa Israeli, anazungumza na Musa, ambia wana wa Israeli kwamba Mungu anasema hivi, mtakapotembelea maagizo yangu, mtakapotii sauti yangu, mtakapoheshimu sheria yangu, Mungu anasema hivi kwamba ataongeza siku zenu. Maana ameweka mbele yenu baraka, ameweka mbele yenu vitu vizuri. Kama mtaamua vizuri, siku zenu zitakuwa nyingi katika dunia hii. Haleluya.
Amen.
Lakini kama mtatii, anasema zitakuwa chache. Ukiangalia mtu kama anazoea maisha ya kuiba, watakwenda kukufunga, labda utafunga kifungo cha kuishi miaka na unakufa kule. Nini? Ulizoea kuiba. Ukiwa mtu mwenye kudhulumu watu wengine, maisha yako yanakuwa madogo sana. Bakakutega hali mbele ale unavyowafahamu. Haleluya.
Amen.
Ndio hivyo.
Siku zako zinakuwa chache kwa sababu uliamua kufanya vitu vibaya. Biblia inasema hivi, ukitenda mambo mazuri siku zako zitakwenda kuongezeka kwa sababu umekwenda kutii na kufuata sheria ya Mungu. Kupenda dunia muna kifo cha ghafla. Mtu akipenda dunia muna kifo cha ghafla. Na mtu akipenda Mungu, Mungu anamulinda. Ukipenda Mungu atakulinda. Ataona unataka kuingia katika mabaya kwa sababu unampenda, atakuepusha na anakuokoa katika mambo mabaya. Ni maamuzi gani unayo sasa? Nataka nikuulize hilo swali. Ni maamuzi gani ambayo uko nayo sasa? Je, unaamua kufanya mabaya au unaamua kufanya mazuri? Yoshua akaambia wana wa Israeli, mimi na nyumba yangu tumeamua kumtumikia Mungu. Je, na ninyi mmeamua kufanya nini? Je, ni kutumikia miungu ya Waamori au kuabudu sanamu au kufuata mila na desturi mbaya? Lakini mimi na nyumba yangu tumechagua kumtumikia Bwana. Kuna milango miwili ambayo iko mbele yako. Kwa shetani atakuonyesha faida tu. Ukichagua au ukiamua kufuata mambo ya dunia, ukiamua kufuata vya shetani, kuna njia moja. Shetani anakuwa mtu wa kukuonyesha tu vizuri tu, vizuri. Hakuna siku ya dunia utaona kwamba ni vibaya. Ukienda vitu ya shetani, atakuonyesha tu tuzuri, atakuonyesha wamama wazuri, atakuonyesha pombe ni nzuri, atakuonyesha kuiba ni kuzuri, atakuonyesha sijui mapambo, kujimakie, sijui kuvala ule bumini jipe ni vizuri, sijui kuvala bukola kuonesha sijui mwili wote kisubuko ni vizuri. Ndio wenye shetani anapenda hivyo. Hakuna siku shetani atakwambia kwamba kunywa pombe ni vibaya. La. Amen.
Amen.
Na ni watu wengi wanaenda kule, maamuzi yao yanaenda kule, na huko ni jehanamu mtupu. Lakini Mungu yeye anakuonyesha faida na hasara. Na kama mwanangu kienda hivi, kizuri chake ni hiki na kibaya ni hiki. Huku utakosa uzima na huku utaenda motoni. Haleluya. Hakuna siku shetani atakwambia kwamba utaenda motoni. Hakuna. Sababu yeye yuko kule motoni. Anapenda wakastoma wengi ili kwamba na yeye angamie nao. Lakini Yesu anasema hivi, njooni kwangu mnaolemewa na kusumbuka na dhambi, na mimi nitawapumzisha ili kwamba muwe na uzima na muwe na raha milele na milele. Maamuzi gani unayo? Chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nani anataka tuombe Mungu? Labda njia zako zimekuwa mbaya, labda maamuzi yako yamekuwa mabaya. Ningekusihi asubuhi ya leo uweze kuamua, kama umetoka kwenye mstari wa Mungu, kama umeachana na Mungu hivi, ungeamua vizuri tena, kama huyu mtoto mwana mpotevu alivyofanya. Alisema nitakwenda mara tena, nitaachana na hivi vibaya. Kumbe mamalaya walikuwa wananidanganya, acha nirudi tena kwa baba aweze kunisamehe. Hakuna jambo liligumu mbele za Mungu asiweze kukusamehe, hakuna. Kama uko simama tuombe Mungu.
Tengeneza maisha yangu kwa Bwana, tengeneza maisha yangu
Kama uko simama tuombe Mungu. Yesu anataka kwamba uweze kuwa na maamuzi mazuri katika maisha yako. Labda ujana wako umeupoteza, labda maisha yako umebeba katika njia za mbaya, lakini Yesu anataka leo aweze kutengeneza na kutayarisha maisha yako.
Natengeneza maisha yangu kwa Bwana, natengeneza maisha yangu kwa Bwana, ili Yesu akija,
Nani anataka kutengeneza maisha yake? Nani anataka Yesu aweze kumsaidia mara tena?
Yesu akija.
Yesu yuko mahali hapa, anaita, anasema, njooni nyote mnaosumbuka na mizigo, na mimi nitawapumzisha, mtapata raha, nitawapumzisha, mtakuwa salama, maisha yenu yatakuwa vizuri.
Tengeneza maisha yangu, tengeneza maisha yangu kwa Bwana, Yesu akija,
Labda umeamua vibaya, simama tuombe Mungu.
ili Yesu akija.
Mungu yuko mahali hapa, ataweza kusaidia. Yesu yuko mahali hapa.
Natengeneza maisha yangu kwa Bwana, natengeneza maisha yangu kwa Bwana, ili Yesu akija.
Yesu yuko mahali hapa. Natamani roho yako uweze kuigusa. Natamani maisha yako yabadilisha. Anatamani njia zako ziwe salama.
Anatamani usiwe tena mtu mbaya, anatamani usiwe tena mtu wa magomvi, anatamani usiwe tena mtu mkaidi mkaidi, anatamani usiwe tena mtu mchafu, anatamani akusafishe katika damu ya mwana kondoo ili kwa maisha yako yaweze kuwa salama.
Yesu akija. Tengeneza maisha yangu kwa Bwana, natengeneza maisha Yesu
Kwa nini kubaki katika dhambi?
Yesu akija.
Kwa nini kubaki katika anasa za dunia? Kwa nini kubaki katika vitu vibaya?
Tengeneza maisha yangu
Utaangamia, maana hukumu inakuja. Amua leo ili kwamba Yesu aweze kukutakasa.
tengeneza maisha yangu kwa Bwana.
Amua leo.
Yesu akija,
Asante kijana, Mungu akubariki sana. Nani wa pili?
Yesu akija.
Mungu amsaidie. Nani mwingine iko hapa tuweze kuomba Mungu?
Natengeneza maisha yangu kwa Bwana, natengeneza maisha yangu kwa Bwana.
Kama uko hapa, simama tuombe Mungu. Yesu ana shabaha na wewe kwa mchana wa leo. Yesu ana shabaha na wewe.
Yesu akija,
Biblia inasema kwamba ni furaha mbinguni kila mtu mmoja atasimama na kutengeneza maisha yake kuliko watu maelfu kubaki katika dhambi.
Yesu akija. Tengeneza maisha yangu kwa Bwana, tengeneza maisha yangu kwa Bwana.
Yesu anafurahia roho iliyotakaswa, roho iliyojuta, roho iliyoamua kumfuata Yesu Kristo, na hiyo ndiyo itakwenda katika uzima wa milele.
Yesu akija, Yesu akija.
Haleluya. Karibu mtumishi wa Mungu, simama tuombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie hivi, ukiamua leo vizuri, maisha yako yatakuwa vizuri na kizazi chako, maana umekwenda kuamua vizuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tia mkono juu baba, tia mkono juu. Asante sana. Karibu mtumishi wa Mungu, kisa kwenda kuomba Mungu katika jina la Yesu aliye hai.
Asante Baba, tunakushukuru, tunaenda kukualika Baba jioni ya leo tunakuwa mahali hapa mtakatifu, peke yetu hatuwezi.
Baba, tunaombea ndugu zetu ambao wamejiona kwamba hawawezi mbele za macho yako.
Baba, tazama neno lako linapoanguka, neno lako shuke.
Ulisema kwamba unawapenda wale ambao wanaokupenda, wale ambao wanashuka, wale ambao wananyenyekea, wale ambao wanaona kwamba wao ni wenye dhambi, hao ndio unakwenda kupendezwa nao.
Baba, kuna wale ambao jioni waliona kwamba Bwana wasimami sawa sawa. Baba, Bwana mpotevu alipoenda aliweza kuamua peke yake, lakini maamuzi ambayo aliyochukua akaona ya kwamba si mazuri, hayakupendezi yeye, kusudi akubali kuteseka.
Ulimwambia wakati ulipoingia katika nyumba ya Zakayo, Bwana ulisema huyu naye anastahili baraka, huyu naye anastahili wokovu. Kwa jina la Yesu aliye hai, kubali Bwana kutakasa huyu baba, kubali kutakasa huyu mama, takasa vijana wetu, wahurumie Yesu, usiwakumbuke tena kwa mabaya, lakini Baba watakase, uwarehemu kwa neema yako.
Ndio maana akasema kwamba ni vema arudi mtakatifu. Tazama mtakatifu, kijana aliye hapa, dada aliye hapa, ambaye ametaka arudi kwenye misingi, alitaka arudi kwenye maisha mazuri, alitaka arudi ili aweze kuona yale ambayo Baba ulitaka kumtendea.
Oh Yesu Kristo, asante Bwana, maana wewe ni Mungu.
Baba uweze kuwabariki, uweze Bwana kuwarudisha mahali ambapo wameanguka.
Baba, wape maamuzi mazuri, wape maamuzi mazuri, waweze kuamua iliyo mazuri, wachane na mambo ya anasa, kama vile huyu kijana mwana upotevu alipoamua akaacha mabaya, akaacha mambo ya ukahaba, akaacha mambo ya zinaa, akaacha mambo mabaya kwa ajili ya jina lako, akarudi kwa Baba na Baba akamsamehe.
Bwana uwarudishe, Bwana uwaamshe, ili waweze kuona mkono wako, waweze kuona mkono, waweze kuwalinda katika mahali pote ambapo Bwana wataweza kutembea, waweze kuona nuru yako, waone nguvu zako, waone upako wako, waone malaika kuwalinda, ili Bwana waweze kuwaonekania. Baba, wanapotembea uwe pamoja nao, wanapozungumza uwe pamoja nao, yote ambayo Bwana wanayofanya katika maisha yao, Baba uwatetee, uweze kuwaonekania huko.
Yesu, uko mahali hapa, kubali kutakasa, kubali kurehemu kanisa lako, rehemu watoto wako asubuhi ya leo. Unastahili Mungu, hakuna jina lingine tumepewa.
Omba ni kwetu, lakini kutenda ni kwako.
Wokovu ni bure katika wewe, kwa jina la Yesu aliye hai tunaomba, tunametenda.
Kubali Bwana kuonekania na kuwatendea, kwa maana ni watoto wako umewaokoa. Amen.
Amen. Piga Yesu makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi Bwana abariki. Amen.